Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Klabu ya Yanga imepata ushindi wake wa pili dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, goli ambalo lilipachikwa kimiani na Jezi Moloko katika dakika ya 16. Lakini moja kati ya vivutio ambavyo vilikuwa vinawavutia mashabiki walikuwa uwanjani hapo, lakini hata wale ambao walipata nafasi ya kuona kupitia television ni msemaji wa klabu hiyo Hajimanara. Kama tunavyofahamu ya kwamba ana tambo za aina yake, basi alikuwa akitamba uwanjani hapo, lakini pia akipiga vuvuzela na kuonyesha ubabe baada ya timu yake hiyo ya Yanga kuibuka washindi wa goli 1-0. Lakini mara baada ya mchezo huo, Ather TV tumepata nafasi ya kuhoji mashabiki wa klabu ya Yanga na haya ndiyo yalikuwa maoni yao.
Wameshinda watu 9, wachezaji wako 9, wanafunga goli, wanavua shati kama amefunga Barcelona. Ile Simba ni kweli ni aibu. Yaani hakuna mpira, ni takataka. Hii Yanga sasa hivi hata tukashinda moja, hii ndio Yanga, hii ndio biriani. Wala wangekuwa ujanja wangechomoa, wangeona kazi. Wangeona kazi. Wale wenzetu wanavua shati ni aibu sana ndugu yangu. Wao wanavua shati kumfunga Dodoma Jiji. Hapo 9, kado yenyewe offside wanavua shati. Hii ni aibu rafiki yangu.
Waambie ukweli hao.
Mimi nawachana.
Unawapa salamu gani sasa?
Mimi nawapa salamu hii Yanga sasa hivi tuna dipu, alafu tunawasubiria wachomoe waone kazi. Ila kwa sasa hivi hii Yanga tunacheza mpira biliani, pasi karibia 100 nimehesabia. Marekebisho madogo sana. Mbona siku ya kucheza na Simba inachelewa? Tufanye kesho nini tumalize kazi.
Marekebisho sehemu gani? Marekebisho sehemu gani? Sehemu gani ambapo unataka warekebishe? Sehemu gani? Unataka marekebisho kwa machache, sehemu gani?
Sehemu gani? Yaani sehemu ni ndogo sana. Kocha anamkosea Zawadi Mauya, kweli ni mchezaji lakini ile nafasi anapooza. Lakini yule ni fundi, lakini sema ndio hivyo, ufundi unazidiana. Pilau wanapika watu wengi lakini ufundi unazidiana. Maona pilau yake ya chini lakini kuna mtu pale ukimpandisha kama mkoko baba, kazi umemaliza. Kazi inaendelea.
Sikia, mtumie salamu Mwijaku maana naona ameanza kukonda, ameanza kukonda.
Hayo. Yule hawezi kazi yule.
Ameanza kukonda ujue.
Yule hana lolote, hawezi. Hakuna kitu kama hivyo.
Kaanza kukonda ujue Mwijaku.
Sisi hatuna shida. Sisi siku zote tunakuchokoza, funga afu chomoa uone. Sisi tumeacha moja. Hata mwenzetu amefunga moja, anavua shati, ni aibu.
Anachomoaje sasa akichomoa patanuka babu.
Wewe timu Simba ya kimataifa, Simba inatia nafasi ya 8 kila ubingwa, unashangilia goli.
Akichomoa pananuka.
Watu 9 wanavua shati mchezaji.
Game ya leo watu wengi walikuwa wanasema kwamba mwamuzi amewaangusha. Unafikiri pengine sio mwamuzi mngetoka na ushindi?
Mwamuzi ametuangusha huyu, lazima ni pembeni, kafanya mambo sio. Lakini huu ni mpira, kama kuna mkono wa mtu anafanya mambo ya kiuni, sisi watu wa Yanga tunaipenda. Lakini akikataa magoli unapachika magoli. Sisi hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga sasa hivi biliani. Wewe Tanzania yetu kataa goli mawili ameingia kakataa. Magoli offside karibia 5 angekufa wale. Hamna mtu wale.
Sema tumelinda kibarua cha Geita ujue.
Yule Tanzania hamna Feitoto ni fundi, yani inatakiwa achezee mbali Uingereza, yani huko sio hapa, au Barcelona au Hispania.
Hapo hapo. Hapo hapo. Idara ya uhamiaji inabidi wafuatilie kwamba huyu Feitoto ni Mtanzania kweli ambaye ni mtu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ni mtu wa Marekani huko mbele, kwa
Alafu isitoshe pale Geita Gold kuna mwenyetu Minziro. Sasa tungemfunga nyingi unafikiri ingekuwaje?
Manake yule fundi yule.
sababu sielewi. Kuna pasi kapiga kudaweki, mimi mwenyewe imenikuna ujue.
Hatari hiyo.
Imenikuna hatari, nikajiuliza huyu Feitoto huyu inabidi idara ya uhamiaji inabidi wamchunguze huyu mtoto. Mimi nina mashaka na utaifa wake yule mtoto.
Tuga Dingi Mashauri, niko hapa Dingi wa Yanga.
Tunaomba tupite.
Ushindi wa leo ambao mmeupata mmefikisha alama 6. Wewe unaweza kuzungumziaje? Mnaongoza ligi, mko kileleni.
Tunaongoza ligi na tutaendelea kuongoza ligi kwa sababu tumesajili vizuri, tuna kikosi kizuri na kikosi ambacho ni kikosi bora.
Simba wanasema kwamba mechi zao ambazo wanacheza Dar es Salaam mtu anakula wiki, anakula 8, yani ni kawaida kwa sababu pichi ni nzuri, kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye viwanja kama hivi. Wewe unaweza kuzungumziaje kitu kama hicho?
Labda Simba ili mtu ale wiki ale sijui zile 8, safari hakuna, labda iwe mipango, kwa sababu mimi naamini katika kitu kimoja. Unaona tumeshinda ushindi mwembamba, hamna timu ambayo haijajiandaa.
Timu zote afu ziko ligi kuu. Umeelewa? Kwa hiyo tutegemee pia tutakuwa na matokeo magumu na mazuri. Ingawa tutakuwa na matokeo magumu sababu kila timu inataka ushindi. Alafu sasa hivi ujue Azam wanatoa mpunga. Kwa hiyo wale Mabiriani FC wategemee ugumu sababu sasa hivi timu zinalipwa. Kwa hiyo kama wanadhani watawafanya kama walivyokuwa wanafanya mwanzo, hiyo kitu hakuna. Ni Yanga tu ndio itashinda sababu imesajili vizuri. Wewe haiwezekani wale watu wenzetu wale wapinzani wetu walikuwa wanasema wanataka wachukue kombe la Afrika. Wewe unataka uchukue kombe la Afrika, una akili kweli? Unaenda kuuza wale wachezaji wakuletee kombe la Afrika. Umeelewa? Ina maana wale wanaangalia hela kuliko ushindi watakaopata. Umeona? Yaani watu wako kimaslahi. Waangalie hata mashabiki wao waangalie. Sasa hivi wanalialia Chama hayupo, Miquissone hayupo. Hiyo yote ni aibu na bado na tutawatia aibu. Na wahakikishia wana Simba. Kwani sisi na wao lini? Waulize sisi na wao lini? Yaani sio kituambia hata kesho tumetoka kucheza mechi. Kesho yani tucheze nao tena. Wao wamepumzika. Sisi tunawapiga 8-0. Kwanza tuna hasira nao. Kwa wao wanambanganga midomo. Sisi ndo tunawataka. Watajua hii ndo Yanga. Yanga ya GS Winya. Urara. Chalia chuga dingima ushauri.